Dar es Salaam inatajwa kwamba muda wowote na hasa hata kabla kufikia miaka 2045, miaka 2050 inaweza kuwa na zaidi ya watu milioni 17 Dar es Salaam peke yake. Sasa kama tutakuwa na watu zaidi ya milioni 17, fanya projection ya mambo yafuatayo au anticipate yafuatayo. Watu zaidi ya milioni 17 watatembea kwenye barabara zipi? Watatibiwa kwenye vituo vya afya vipi? Watasoma shule zipi? Na kadhalika na kadhalika. Bandari ya Dar es Salaam ni moja bandari inayotajwa kuwa ni kongwe. Na wakati bandari hii ya Dar es Salaam inakuja hapa ilipo, mji huu haukuwa hivi ulivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana, sasa mji umekuwa na bandari iko katikati ya mji. Sasa baada ya kuwa katikati ya mji bandari, kuna conflict hapa zinatokea. Bandari inahitaji kuservice katika kutoa huduma, wakati huo huo raia wanahitaji kusafiri na kutembea kwenye barabara zao. Tumejikuta barabara zetu zimebasti. Sasa kila unapokwenda kunakuwa kuna malori yamepaki. Wewe unadhani yamepaki, lakini kumbe yako ni move. Concept ya uchumi huu huwezi kuielezea concept hiyo bila kutaja miundombinu ya barabara. Never. Sasa jambo hili ambalo linalalamikiwa leo na watu, tukiruhusu wananchi walalamike na walalamikie hizo foleni, manake logic au conclusion sahihi kutoka kwenye logic ambayo nitaiunda inasema kama Mheshimiwa Rais amewekeza na ameita private sector kuja kuwekeza kwenye bandari yetu, na matokeo yake yamekuwa ni meli kuja nyingi kama ambavyo mtendaji wa bandari ya Dar es Salaam amesema, je, tuahirishe malalamiko ya wananchi kwa kurudi tulikokuwa katika bandari au nini kifanyike? Lakini leo ICDs kwa ndugu zangu akina Amerika ziko nyingi kabisa, ICDs zimetawanyika, kwamba tumesema hii bandari ya majini imejaa, hatuna namna ya kutunza mizigo, tukisubiri procedures zote za KTRA na vitu vingine vyote vya kikanuni, inawezekana mizigo hapa ikajazana. Hebu tuite tena mkono private sector utusaidie kutunza hii mizigo local na transit, ambayo baada ya muda ni operation ni extension tu ya hii bandari ya kawaida. Manake ni kwamba bandari hii ingelikuwa inajitosheleza hapa pote, very likely hata hizo ICDs zisingekuwepo. Kuna jambo moja ni baya sana ambalo wengi watu nalo, tunabuni kutoka kwenye resources. Ukifanya ubunifu kutoka kwenye resources, huwezi kuwa mbunifu. Ubunifu wako utakuwa restricted. Mwalimu Nyerere angebuni ndani ya box kuhusu bwawa la Mwalimu, hata leo Mheshimiwa Samia wala singetekeleza hilo bwawa. Lakini Mwalimu aliwaza nje ya box kwamba lazima uwe na bwawa, wakati ambapo resources za nchi zilikuwa very scarce. Kwa kila aliyekuja alikuwa anaiona idea. Sasa nyinyi ndugu zangu wa TANROADS pamoja na TARURA na mlioko hapa na mainjinia wote ambao mmesomea mambo haya, tuna wajibu wa kubuni vitu nje ya box. Leo nchi inatekeleza mradi mkubwa sana wa SGR. Nyie ni mashahidi, unatekelezwa kwa miaka mingapi? Huu mradi ni endless. Mimi ninavyoutazama utatekelezwa kwa zaidi hata miaka 15. Ni endless. Sisi kwenye sekta zetu ni miradi gani ni endless? Manake hapa lazima tubuni miradi ambayo hata kama itakuwa ni ya trilioni 700, lakini tu create ideas ya namna ya kurescue tatizo leo na hata baadaye. Sasa hivi tunajiandaa na CHAN, tunajiandaa na AFCON, tunajiandaa na mkutano mkubwa wa nyuki wa kimataifa, tunajiandaa na mikutano kibao hapa. Je, mchezo utakuwa ni huo huo wa kufunga shughuli za serikali? Kaeni nyumbani kama vile kuna mafuriko. Leteni ubunifu, tunafanya nini? Sasa kwenye upande huu wa maleli huu, nyinyi wenzangu hamuioni Dar es Salaam kwamba sasa inahitaji kuwa na reli nzuri ya kisasa ambayo haiingiliani na mtu yoyote, labda TANROADS ndio walete ugumu. Inajinyonga tu, inapita pita tu juu juu hivi, inapendezesha mji wetu. Anaweza kwenda Bunju, Gongo la Mboto, Mlimani City, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mjini. Hiyo picha wenzangu haiwaji. Kama nchi leo imejenga SGR ya kuelekea Dodoma zaidi ya kilomita 400, sisi hapa tuna kilomita 400 hapa. Maana sisi tukijenga sana hapa kilomita 100. Ubunifu huu mtu wa kawaida anaweza akasema mkuu wa mkoa unaongea kitu gani? Lakini ukifikisha miaka 60 ukigeuka nyuma na ukakumbuka kwenye hiki chumba, utaona hicho kitu tunachokiongea kimetokea. Ndio utakuja kujua kwamba mawazo huwa hayaanzi leo. Yaani mawazo huwa yanaanza taratibu, halafu resources zinafuata. Huwezi kumobilize resources kama hujui unataka za nini. Hivi kuna haja ya kuwa na hardware Kariakoo? Ni wenzangu mkitazama, kuna haja leo ya kuuza mifuko ya simenti Kariakoo? Tuna haja ya kusema hardware zote zipatikane wapi. Halafu lazima pia tujue hivi magodown yatakuwa zone ipi.
Leo miji inakuwa hii, tunasema tu hapa mpaka huku, hapa ni magodauni tu, na magodauni haya hayatakiwi kuchanganyika na kitu kingine. Uwekezaji wa warehouse zoni hii, unataka warehouse ndio zoni hii, unataka hoteli ndio zoni hii, unataka sijui kitu gani, maduka hivi zoni hii. Wapo watu wenye majaribio ya kufanya mambo ya hovyo, kujifichia kwenye mafoleni. Tunahitaji barabara ziwe wazi. Tunafanyaje kuwa wazi? Kama kuna changamoto ya kimifumo iko huku bandarini, kuna changamoto ya kimifumo iko TRA, kuna changamoto sio ya vitu gani, tukaisolve. Mimi ninachokihitaji barabara ziwe wazi.